Nataka tuliweze kulisoma neno la Mungu kwa wakati huu, na mnajua ibada zetu hizi watu wanakuwa wanazifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye Rebe TV, kwenye MERVN TV, Consolation TV na kwa zingine mitandao mbalimbali ambako neno la Mungu linatoka kwenye madhabahu haya ya Ufufuo na Uzima linawafikia wengi. Na leo ni siku kubwa ambayo Mungu ameifanya, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu. Utabarikiwa katika jina la Yesu. Ninaamini hutarudi kama ulivyoingia. Naamini utarudi na kitu kipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa, mbingu ziko hapa kutuhudumia, mbingu ziko hapa kutuangalia katika jina la Yesu. Ibada, hakuna ibada ya kawaida katika Mungu. Unapokuwa unaenda mbele za Mungu, ujue ya kwamba unakwenda kukutana na Mungu mkuu, Mungu aliye zaidi ya familia yako, Mungu aliye zaidi ya kile kilichosimama mbele yako, Mungu aliye na uwezo kufanya njia mahali ambapo hukuona njia jana, lakini leo anaifanya njia. Na hii ndio Mungu afanye juu yako leo katika jina la Yesu. Popote unapotufuatilia, ibada hii ikutoe mahali na kukupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Nataka nilisome neno la Mungu, na hasa zaidi leo nataka nikufundishe ya kwamba kukataa kuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Kukataa kwenye maisha yako kuwa mtu wa kawaida. Katika ulimwengu huu unatakiwa ukatae kuwa mtu wa kawaida. Katika kitabu cha Yakobo, Yakobo mlango wa 5 na mstari wa 17, ni hapa tutasoma neno la Mungu. Pia tutakuwa vile vile katika Kutoka mlango wake ule wa 4 na mstari wa 16, katika Kutoka mlango wa 4 na mstari wake wa 16, lakini tuende katika Yakobo mlango wake wa 5 na mstari wake ni ule wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Rudia mstari ule wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Amen. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Katika ulimwengu huu nataka nikufundishe jinsi ya kukataa kawaida katika maisha yako. Eliya alikuwa mwanadamu kama na sisi, au alikuwa mtu, alikuwa binadamu, alikuwa anavaa mwili wanyama kama sisi, kama mimi na wewe, lakini alifanya vitu ambavyo viliruhusu dunia ivisome na inashangaa. Amen. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Tabia moja na sisi ni kusema Alizaliwa na baba na mama kimwili, akawa na ndugu zake wa kike pengine na kiume, lakini zaidi ya hiyo akamjua Mungu wa Israeli, akamjua Mungu aliyefanya mbingu na nchi, akamjua Mungu. Na kupitia hiyo kumjua Mungu, neno la Mungu linasema ikafika mahali Eliya akaiona nchi, akaliona taifa limeanguka, akamwona mfalme aliyeishi kwa wakati ule. Akaona mfalme aliyeishi kwa wakati ule alikuwa ni Ahaba pamoja na mke wake Yezebeli. Eliya akaona ya kwamba hawa watu watajuaje kwamba Mungu anaishi wakati nchi imeenda katika kawaida, wakati nchi imeenda katika kawaida, wakati kila moja anaishuhudia miungu, wakati kila mtu anashuhudia mabali katika nchi. Eliya akaona ya kwamba kawaida hii haitatusaidia. Akaamua kuwa mtu asiye wa kawaida. Akaamua kuwa mtu asiye wa kawaida katika epoke au katika kizazi chake. Akaona Israeli imebaki Israeli lakini haina kitu. Akaona Israeli imebaki Israeli ambayo haina kitu, yani haina uzima tena, kwa sababu ya miungu aliyoiabudu Ahaba yeye na mke wake, na kuita taifa lote la Israeli waanze kufata mabali, kwa sababu Eliya aliishi kipindi kile ambacho Ahaba alikuwa amekengeuka, Ahaba alikuwa amepotoka Israeli pamoja na mke wake Yezebeli, wamejitengenezea wachawi 450 wanaosimama mbele ya Baali. Wamejitengenezea pia wachawi 400 wanaotumika chini ya Ashera. Kwa hiyo wakawa ni wachawi 850 ambao walikuwa wamelipotosha taifa. Wamesimama kila mji wa Israeli kufundisha taifa uchawi, kufundisha wanawake na wanaume uchawi. Kwa hiyo jina la Mungu likawa limepotea katika nchi. Na wewe usijiulize, manabii 850 ambao kazi yao wanakula kwa pesa ya mfalme, wanapata support na mfalme ili waeneze uchawi katika nchi. Rais wa nchi akiamua kutusupport hapo hata kwa mwezi mmoja, utaona vitu vitakavyotendeka. Utaona kwamba watu watatoka huku, anasema na mimi Mungu ameniita nimtumikie Mungu, na mimi Mungu ameniita nimtumikie Mungu, kwa sababu anajua kila siku anapewa $100, kila siku anapewa $100, na amua anasema kwa mwaka mzima nitakupa kila siku nitawapa $100 kila mtumishi hapo. Watumishi wataacha makanisa huku ili waingie hapa, kwa sababu anajua kila siku $100, na tutawaambia msizini na hawatazini tena, kwa sababu wanajua ya kwamba hapa kuna kitu kinafanyika. Hasa Ahaba na Yezebeli wakatoa fedha kwa manabii wa Baali 850. Tena Yezebeli akasema, mnapotaka kula mtakula kwa meza yangu. Unajua meza mfalme, mtakula kwa meza yangu, mtakula kwa meza yangu. Kwa hiyo wakawa na sapoti kubwa ya Ahaba pamoja na mke wake, wakawa hawana njaa. Walozi wale wakala chakula cha mfalme kwa muda wa miaka mingi, na wakawa wanafundisha Israeli. Hasa Eliya akawa ni nabii wa Mungu. Hasa manabii wa Mungu wakawa wakapotea, wengine wakajificha, wakafanya mpango wa pili, wakaanza kuua manabii wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo manabii wakajificha, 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 wakakimbia.
Wachawi wakavuma, hasa walozi wakavuma 450 wa Baali na wengine 400 wa Ashera. Ashera alikuwa ni Mungu na Baali alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Ashera alikuwa, makuhani wa kichawi walikuwa 400 wa Ashera na wale 450 walikuwa ni wale wa Baali. Kwa hiyo ilikuwa ni miungu tofauti, lakini yote ilikuwa ni ufalme wa shetani. Ilikuwa ni ufalme wa shetani. Hasa Eliya akawa ni nabii wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na wengine manabii wa Mungu wakakimbia kwa sababu hawana support, kwa sababu ufalme wa Israeli walikuwa wanasaidia, maana walikuwa wanasaidia watumishi wa Mungu makuhani na kuweza kuwasaidia ili nchi itembee. Sasa Ahabu akaamua kusupport wafumu, akaamua kuwasupport na kuacha watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu wakakimbia, wakawa hawana finance, wakawa hawana la kuongea katika nchi. Sasa Eliya akasema hata kama hali imekuwa hivi, akakataa kuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Akakataa kuwa mtu wa kawaida. Ndio Eliya akafunga safari akasema, liwelo na liwe, lazima niende kwa Ahaba, niende niongee naye, na neno nitakaloliongea naye nataka nimuonyeshe kwamba Mungu anaishi, kwamba mimi Eliya si wa kawaida, mimi si kama wachawi wake, mimi si kama watu wake, mimi si kama miungu anayoiabudu, mimi ni nabii wa Mungu aliye hai. Eliya akaenda kwa Ahaba, akafika kwa Ahaba katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Eliya akasema, akaingia kwa Ahaba, muniingize. Wakaingia kwa Ahaba, akamwambia Ahaba, hakutakuwa mvua wala umande katika nchi ya Israeli mpaka mimi Eliya nitakapoongea. Akaondoka kaenda, akaondoka kaenda, kamwambia Ahaba, hakutakuwa na mvua. Kumbe sasa aliponena hili neno, alipoongea hili neno, alijua ya kwamba wachawi watalipiga kwa uchawi wao. Akaomba kwa bidii na kumsihi Mungu na kusema, Bwana, kila mchawi atakayejaribu kuliharibu neno nililomwambia Ahaba lazima alipuke. Mapriere yake, maombi ya walozi wote wa Ahaba wasilishambulia lile neno. Akaomba kwa bidii. Alipoomba kwa bidii, mvua ikakatika, umande ukakatika katika nchi. Ambia jirani yako, kataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Katika familia yako kataa kuwa mtu wa kawaida. Katika nyumba yako kataa kuwa mtu wa kawaida. Katika biashara kataa kuwa mtu wa kawaida. Unapoona vitu haviendi kama vingepashwa kuenda kwenye nyumba yako, kataa kuwa mtu wa kawaida. Pale kunahitaji mtu asiye wa kawaida. Familia inapoanguka, jamaa inapoanguka, mji unapoanguka, kunahitajika mtu asiye wa kawaida ambaye ataongea neno na lile neno linakuwa na lile neno linazaa, ili watu waone tena uzima katika jamaa, ili watu waone uzima katika jamaa. Na hii Eliya akaifanya. Jua likapiga muda wa mwaka moja. Watu walizani kwamba ni mchezo. Hawa wanasema si Eliya huyu. Eliya huyu ambaye Eliya Mtishiba si amezaliwa pale Tishibe, amezaliwa pale. Watu walijua Eliya amezaliwa pale Tishibe, lakini hawakujua kwamba ametoka mbinguni. Haleluya. Tunapozaliwa mara ya kwanza tunatokea kwenye tumbo za wazazi wetu, lakini tunapozaliwa mara ya pili tunatokea mbinguni. Haleluya. Tunatokea mbinguni. Haleluya. Biblia inasema alitokea mtu kutoka mbinguni, jina lake Yohana. Biblia inasema ya kwamba alitokea mtu wa Mungu kutoka mbinguni. Haiongea habari za Elizabeti pamoja na mume wake Zakaria, wakasema alitokea mbinguni. Lazima mtu wa mbinguni atokee katika familia yako. Lazima mtu wa mbinguni atokee katika MERVN, katika mji wa Butembo, katika nchi ya Kongo. Atakayeongea neno la Bwana Maisha ya watu. Haleluya, mpe Bwana makofi. Ninapoona mtu wa mbinguni ni wewe. Wewe haijalishi wewe ni dada, haijalishi wewe ni kaka, lazima utokee mbinguni. Utokee mbinguni ili uanze kuongea habari za mbingu katika jamaa. Hatuongei kwa nguvu tuliozaliwa nazo za mwili. Lazima uongee kwa nguvu ya Mungu aliyekuzaa mara ya pili. Yaani umezaliwa mara ya pili. Neno la Mungu linasema si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mume na mke, lakini tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yaani kwa neno la Bwana. Kwa hiyo hatutambuliwi kama watoto waliozaliwa duniani, tumezaliwa na Mungu. Haleluya. Biblia inasema kama mumezaliwa na Bwana, mumezaliwa na Mungu, mutatembea kwa njia isiyo ya kawaida, mutakemea magonjwa, mutaondoa mapepo kwenye maisha ya watu, mutaondoa uzito na ugumu wa maisha. Reposhetepa, mutasema kwa lugha mpya mpaka mashetani wataanguka katika maisha yenu na katika maisha ya watu, mapepo, mizimu, kwa sababu ninyi si wa kawaida. Eliya alikuwa mwanadamu. Anataka kuongea kwamba usifikiri Eliya alikuwa ndani yake mlikuwa wanadamu 10. Alikuwa mtu mwenye tabia ya kula chakula kama wewe, mwenye tabia ya kulala kama wewe, anaye ni mtu ikiwa giza analala, lakini ndani yake alikuwa na uamsho. Ndani yake alikuwa na neno la uamsho. Ndani yake alikuwa na neno la uzima. Ndani yake alikuwa Mungu. Akaenda kwa Ahabu, hakuenda kwa nguvu zake za kuzaliwa kimwili, alienda na neno la Bwana akamwambia Ahabu, kwa neno langu ninasema hakutakuwa mvua. Hakutakuwa mvua. Tunahitaji hawa watu katika jamaa, ambaye ataongea na mizimu ya jamaa, ambaye ataongea na umaskini wa nyumba ya baba yake. Unasema ninakuja kwa amri ya Mungu kwamba familia hii haitaendelea kubaki chini. Mimi si wa kawaida. Kupitia maisha yangu, kupitia kuzaliwa na Mungu, jamaa itabadilika na nitakwenda kushuhudia mambo makubwa katika hii familia. Haitatembea kama vile juzi. Miaka ya mababu imeisha, miaka ya wazazi imeisha, lakini miaka yangu nataka nione utajiri, nataka nione uzima. Vilivyoharibika katika jamaa, ninatabiri tarehe ya leo ya kwamba vitafufuliwa, ya kwamba vitatiwa nguvu kwa neno la Bwana. Kwa jina la Yesu ninaamuru kila shetani aliyeishika jamaa kuiachilia, aliyeshika anga la jamaa, anga la maisha ya watu, aliyeshika ardhi na vitu vya jamaa kuachilia. Kwa mtindo huo, wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Hapana, hii maombi hakulala, hakusinzia. Hii maombi hakusinzia. Unaielewa, jamaa imeshapigwa, mama ameshindwa na baba wameshindwa, lakini wewe unatembea kikawaida wakati unaielewa familia. Ufufuko wa jamaa ni vijana wanaozaliwa katika jamaa, kwa sababu wao wana nguvu ya kushimama na kukataa hali ya jamaa. Nakataa, sema kwa jina la Bwana nakataa. Tunataka hawa watu. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Ndani ya mawazo unakuta mtu wa kawaida ndani ya mawazo yake ni kijana ambaye jamaa inamtegemea, watu wanamtegemea, lakini ndani ya maisha yake anawaza dhambi ndani yake. Ijapokuwa dhambi ni roho ya mauti, kwa sababu mtu anayetembea na dhambi anatembea na roho ya mauti, esprit de mort. Angalia, wewe ni wa kawaida. Sasa watu wa kawaida wanatembea na roho za mauti. Mawazo yake ni dhambi, mawazo yake ni uovu, playa kichwa chake ni uovu. Wakati wengine wanawaza jinsi ya kushusha mbingu kwenye jamaa, yeye anawaza jinsi ya kuendelesha dhambi na zinaa kwenye familia. Wanaona kama ni shida. Wakati wengine wanafikiria koma kubadilisha hii familia.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini alishusha moto. Akasema mbingu zikakubali, kwa sababu mbingu zinakubali maneno ya watu wa Mungu. Ona katika Mathayo mlango wa 18 na mstari wa 18. Neno la Mungu anasema, wawili wenu watakapopatana duniani kwa jambo lolote nitalifanya. Lolote watakalolifunga kwa dunia hii litafungwa mbinguni, na lolote watakalolifungua kwa dunia hii litafunguliwa mbinguni. Tena katika Mathayo 16 mstari wa 19 anasema, nimekupa wewe funguo za ufalme, ili utakalolifunga litafungwa mbinguni, utakalolifungua litafunguliwa mbinguni. Kwa hiyo wewe hautatembea sawa na watu wengine wa kawaida, kwa sababu watu wa kawaida hawana uwezo wa kufunga vitu ili vifungwe hapa na mbinguni, hawana ule uwezo. Lakini wana wa Mungu wanatembea wakiwa na rezo ya mbinguni, wakiwa na network ya mbinguni. Kwa hiyo wanarele na mbingu. Haleluya! Nani yuko hapa ambaye anataka arele na mbingu? Hata kama unatembea duniani, lakini unakuwa na network yako na Mungu. Hawa ndio watu wasio wa kawaida. Unamuona kwa hali ya nje, unamuona kwamba ni mwanadamu, lakini ndani yake sio mwanadamu, ni Mungu. Ndani yake si mwanadamu, yeye ni Mungu. Soma katika Kutoka mlango wake wa 4. Nataka tusome neno hili, utaona ninachokiongea hapa. Kutoka mlango wa 4 mstari wa 16. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya ishara. Sijui unanifuata. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Huyu ni Musa aliyezaliwa na kigugumizi. Huyu ni Musa aliyeokotwa kwenye maji. Alitupwa na wazazi kwa sababu ya vita vilivyokuwa vikiendelea. Ule Farao wa wakati ule aliamua watu wauawe. Sasa Musa kazaliwa wakati ngumu. Musa kazaliwa wakati wanaume hawana uhuru wa kuishi. Kumetolewa amri ya kwamba lazima kila mtoto mwanaume auawe. Sasa Musa katokea muule wakati mgumu. Musa katokea wakati ambapo ni wakati ngumu, wakati ambapo sheria, amri imetolewa na mfalme kwamba wanaume wauawe. Hasa Musa katokea. Wazazi wake wakajaribu kumficha, lakini ikashindikana. Ilipokuwa kama miezi mitatu, wakaamua hata kama wanampenda, ili waokoe maisha yao, wakamtupa kwenye mto. Haleluya. Wakamtupa kwenye mto, na walipomwachilia kwenye mto, Mungu akamlinda. Kwa sababu wazazi walipokuwa hawana uwezo wa kumlinda tena, ilibidi mbingu iendeleshe ulinzi wake juu ya Musa. Haleluya. Wakati wazazi hawakuwa na uwezo wa kumlinda tena, wakaamua wamtupe ili maisha yao iendelee. Mbingu zikasimama, zikamlinda kwenye maji, zikamzuia mamba. Hatari ya kwanza, ile mto ina mamba. Kwa hiyo mamba zikawa hazina uwezo wa kumula Musa. Nyoka zilizo pale Kando ya maji zikawa hazina uwezo, kwa sababu mbingu zikawa zimemlinda. Halafu Mungu akaamua ili Musa aweze kulindwa pale, na akaruhusu binti Farao aje aoge pale, akaone kile kisafina, na akasikia kilio kinatoka kwenye kisafina. Akasema muelete kile kisafina. Wakaona mtoto mzuri analia. Akasema huyu hatauawa, huyu atakuwa mtoto yangu, kwa sababu sijawahi kuzaa. Huyu sijawahi kuzaa. Kumbe mtoto wa Farao alikuwa naye hajazaa, yeye hajawahi kuzaa. Kwa hiyo akaona huyu atakuwa wangu. Haleluya, amen. Mungu anapoamua kuzalisha watu kwenye jamaa ana kusudi. Na watu ambao watatingiza dunia wanazaliwa katika mazingira magumu. Katika mazingira magumu. Ndio maana nataka nikufundishe ya kwamba mazingira ya nyumba yenu haizuie wewe usishushe mbingu katika siku zako. Haleluya. Dhambi ndio namba moja inayoleta maisha ya watu kutokuendelea. Dhambi tu. So Biblia inasema ukiwa rafiki wa dunia, wewe ni adui wa Mungu. Wewe ni adui wa Mungu. Na sasa Mungu ndiye huwa analetea watu kujaliwa neema. Sasa unapoipenda dunia unakuwa adui wa Mungu na unapigwa na kupigika. Sasa Musa akapatikana. Alipopatikana sasa akazaliwa na ulema wa kigugumizi. Lakini Bwana akamponya na upanga wa Farao, akamponya na mauti yaliyokusudiwa kwa wanaume, kwa sababu yeye ni kiongozi, yeye ni mlengwa wa Bwana. Haleluya. Ndani ya Musa kuna ukombozi. Kwa hiyo akalindwa hata kama amezaliwa kwenye mazingira mazito. Ninakuona wewe uliyeko hapa na wewe unayenifuatilia kwenye mitandao, umezaliwa kwa hali ngumu. Hata wazazi wako hawakukuzalia hospitalini, hata wazazi wako wamekulea kwa hali ya njaa, kwa hali ya mateso. Lakini sikia, Bwana ni kwa ajili yako. Haleluya. Mbingu inataka ikutumie na kukufanya mtu asiye wa kawaida. Nani ananielewa hapa? Mbingu zinataka zikufanye mtu asiye wa kawaida. Inatosha wewe uelewe. Inatosha uelewe. Musa akazaliwa. Ndio mahali tumesoma. Mungu akamtokea akamwambia Musa, nataka wewe ukakomboe wana wa Israeli kutoka utumwa wa Farao. Miaka ya utumwa 400 imeisha, wewe ndiwe unawapeleka katika eneo la urithi wao. Simama Musa. Musa akamwambia, mimi sina wepesi wa kusema. Vile vile mimi ninamjua Farao, pia ninajua Waisraeli, wataniambia wewe haukunitokea, na Farao ataniua. Mungu akamwambia, hapana Musa, simama, nitakuwa na wewe. Musa akamwambia, hapana Mungu. Mungu akamwambia Musa, simama, mimi ndiye nimeumba kinywa cha mwanadamu, simama uende. Musa akasema hapana. Mwisho Mungu akamwambia, Haruni ndugu yako yuko kule, yuko hai, atakuwa mfano wa kinywa kwako, na wewe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Na hii fimbo uichukue, na ile fimbo itakusaidia kufanya ishara. Haleluya. Utakapofika mbele ya Farao hautafika bila fimbo, utakuja na fimbo. Haleluya. Na ile fimbo itafanya demonstration mbele ya Farao, na itakuwa wewe si wa kawaida, kwa sababu nimekufanya kama mfano wa Mungu kwa Haruni. Na tena hii fimbo utafanya nayo ishara. Sema fimbo. Sema fimbo ya ishara. Fimbo ya ishara. Mtu wa kawaida hawezi kutokea kwenye mapepo na kuziambia ziondoke. Mtu wa kawaida hawezi kubadilisha umaskini wa nyumba yao. Mtu wa kawaida hawezi kuondoa uzito wa maisha katika jamaa. Mtu wa kawaida hawezi kuponya magonjwa juu ya mili ya watu. Mtu wa kawaida hawezi kufanya chochote katika dunia hii. Mtu wa kawaida. Sema nakataa kuwa mtu wa kawaida.
Nakataa kuwa mtu wa kawaida.
Ninakataa kuwa dada wa kawaida.
Nakataa kuwa dada.
Wadada wa kawaida wana vichwa vyao wanafikiria maovu. Wale ni watu wa kawaida.
Yes.
Wakaka wa kawaida wanafikiria tu uovu katika akili zao. Wakati watu wasio wa kawaida wanafikiria koma, jinsi gani naweza kuwa milioneri, jinsi gani naweza kuwa mtu mkubwa wa Mungu, jinsi gani naweza kuwa mkombozi wa jamaa. Lakini wengine watu wa kawaida anafikiria jinsi gani nitaweza kulala na wasichana, jinsi gani nitaweza kulala na kale kabinti, jinsi gani. Yaani unaona kwamba ni mtu wa kawaida, mtu nyama, mtu ambaye mtu laana, mtu balaa, mtu mikosi. Leo na kuombea hautakuwa mtu balaa katika jina la Yesu. Mtu utakuwa mtu asiye wa kawaida katika jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Wakati wengine watafikiria dhambi, wewe unafikiria jinsi ya kukomboa familia kutoka ukame, kutoka ubaridi, kutoka ukavu na mateso. Familia zinakombolewa kupitia vijana waliozaliwa katika ile familia. Angalia Musa aliyezaliwa ndiye akawa kama mkombozi. Sasa akili yake Mungu ndiye akaongea naye, Mungu akaanza kuongea naye. Sasa ikafika mahali Musa akakubali maongezi ya Mungu. Haleluya. Inabidi ufikie mahali usikie neno la Bwana na ulitii kwenye maisha yako, na ukubali neno la Bwana likutawale, na kwa lile neno utakomboa nyumba ya baba yako na maisha yako na makolege yako na watu wote mliozaliwa nao watakombolewa, kwa sababu umefika mahali umelitii neno la Bwana na kutembea katika lile neno. Ndipo utaona vitu katika maisha yako. Musa akafika kiwango akakubali. Mungu akamwambia sasa wewe Haruni ndugu yako, hata kama ni mkubwa kwa miaka, atakuwa kinywa kwako na wewe utakuwa kwake mfano wa Mungu. Unajua kufanya mfano wa Mungu? Mungu anakufanya mfano wa Mungu kujamaa. Mungu anaumbaka kinatokea. Mungu anaumbaka kinakuwa. Mungu anaumbaka vitu vinakuwa. Kisha anamwambia Musa, kwa sababu umekubali neno langu, nitakufanya kama Mungu kwa Haruni. Utakuwa unaambia Haruni fanya hivi, Haruni anaifanya natokea. Juu yeye ndiye anajua kuongea. Unamwambia Haruni fanya hivi, na Haruni anafanya na kwa hivi. Akamwambia sasa kitu kingine, nakupa fimbo. Sema fimbo. Fimbo ile utafanya ishara kwa ile fimbo. Fimbo ya ishara. Fimbo ni mti wa ishara. Haleluya. Haleluya. Yesu alipofika hapa duniani akasema hivi, kwa jina langu mtakemea mapepo, kwa jina langu mtafukuza mapepo, kwa jina langu mtaponya wagonjwa, kwa jina langu mtakapoomba mtapata majibu, kwa jina langu mtafanya hivi, kwa jina langu mtafanya hivi. Akasema hivi, mimi ni mti wa uzima. Haleluya. Akasema mimi ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi ndani yangu. Kila mti, kila tawi Litazaa ndani yangu. Haleluya. Litakuwa na uwezo wa kutokeza vitu. Haleluya. Litakuwa na uwezo wa kutokeza vitu. Ndio unasikia Musa kapewa muti na sisi tumepewa muti, na ile muti ya uzima ni Yesu Kristo. Muti yetu ya ishara ni jina la Yesu, na damu ya Yesu ni muti wa ishara.
Amen. Yes.
Nani ananielewa hapa? Nani ananisikia hapa?
Jesus. Jesus.
Tumepewa muti wa ishara, muti wa miujiza ni jina la Yesu aliye hai, muti wa ishara.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Hakutakuwa jambo lisilowezekana kwa mti wa ishara, mti wa uzima.
Amen.
Akasema hii fimbo nenda nayo kwa Farao, nenda nayo kwa Farao, nenda nayo kwa wachawi, utaona.
Jesus.
Oh, ile muti akaenda nayo, akafika kwa Waisraeli, akasema Mungu amenituma. Wakasema hii vita Musa, usiongee kikawaida, tuoneshe alama. Akaweka fimbo chini, wakasema tumeona. Akatia mkono wake kwenye makwapa, wakasema tumeona, wakaabudu. Akasema sasa aenda kwa adui yetu. Akaenda kwa Farao, akasema, Farao akampa odiasi, akasema huyu yule ni nani aliyekula? Wakasema ni Musa, amekuja na Haruni ndugu yake. Kamwambia Musa sema. Musa akasema, Farao sikia, hawa watu wa Israeli unaowatawala ni jamaa yangu. Sasa Mungu amenituma kwamba waache waende wamtumikie. Miaka yao ya wewe kuwatawala imeisha, hutaendelea kuwatawala tena. Mungu amenituma. Farao akamwambia Musa, unanifahamu? Akasema ndio nakufahamu, lakini pia nafahamu Mungu aliyenituma. Farao kama Musa, unapataje ujasiri huu wa kuja kusimama mbele yangu na kuanza kusema watu ni waachilie waende kwa ruhusa yako? Musa akamwambia pana, Mungu amenituma. Akamwambia nenda ukaambia ule Mungu nakataa. Musa akasema utakubali, utakubali, kwa sababu mie si yule Musa unayejua aliyelelewa kwako. Huyu ni Musa aliyebadilishwa. Huyu ni Musa aliye na fimbo ya miujiza. Huyu ni Musa aliye na mbingu. Haleluya! Tunapokwenda kwa jamaa zetu, hatuende na nguvu za mwili, tunaenda na nguvu za Jehova, tunaenda na jina la Yesu, tunaenda na mti wa uzima.
Amen. Amen. Amen.
Tunafanya demonstration, tunafanya ishara, tunaenda na mkono wa Bwana, hatuende na uzembe. Kuokoka haiko hadisi. Unajua watu wameokoka ndio watu wa Mungu. Kila mti, kila tawi litazaa ndani yangu. Haleluya. Litakuwa na uwezo wa kutokeza vitu. Haleluya. Litakuwa na uwezo wa kutokeza vitu. Ndio unasikia Musa kapewa muti na sisi tumepewa muti, na ile muti ya uzima ni Yesu Kristo. Muti yetu ya ishara ni jina la Yesu, na damu ya Yesu ni muti wa ishara.
Amen. Yes.
Nani ananielewa hapa? Nani ananisikia hapa?
Jesus. Jesus.
Tumepewa muti wa ishara, muti wa miujiza ni jina la Yesu aliye hai, muti wa ishara.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Hakutakuwa jambo lisilowezekana kwa mti wa ishara, mti wa uzima.
Amen.
Akasema hii fimbo nenda nayo kwa Farao, nenda nayo kwa Farao, nenda nayo kwa wachawi, utaona.
Jesus.
Oh, ile muti akaenda nayo, akafika kwa Waisraeli, akasema Mungu amenituma. Wakasema hii vita Musa, usiongee kikawaida, tuoneshe alama. Akaweka fimbo chini, wakasema tumeona. Akatia mkono wake kwenye makwapa, wakasema tumeona, wakaabudu. Akasema sasa aenda kwa adui yetu. Akaenda kwa Farao, Akasema, Farao akampa odiasi akasema, huyu yule ni nani aliyekula? Akasema ni Musa. Amekuja na Haruni ndugu yake. Kamwambia Musa, sema. Musa akasema, Farao sikia, hawa watu wa Israeli unaowatawala ni jamaa yangu. Sasa Mungu amenituma kwamba waache waende wamtumikie. Miaka yao ya wewe kuwatawala imeisha. Hutaendelea kuwatawala tena. Mungu amenituma. Farao akamwambia Musa, unanifahamu? Akasema ndio nakufahamu, lakini pia nafahamu Mungu aliyenituma. Farao akamwambia Musa, unapataje ujasiri huu wa kuja kusimama mbele yangu na kuanza kusema watu ni waachilie waende kwa ruhusa yako? Musa akamwambia pana, Mungu amenituma. Akamwambia nenda ukaambia ule Mungu nakataa. Musa akasema utakubali, utakubali. Kwa sababu mie si yule Musa unayejua aliyelelewa kwako. Huyu ni Musa aliyebadilishwa. Huyu ni Musa aliye na fimbo ya miujiza. Huyu ni Musa aliye na mbingu. Haleluya. Tunapokwenda kwa jamaa zetu, hatuende na nguvu za mwili, tunaenda na nguvu za Jehova. Tunaenda na jina la Yesu. Tunaenda na mti wa uzima. Tunafanya demonstration, tunafanya ishara. Tunaenda na mkono wa Bwana. Hatuende na uzembe. Kuokoka haiko hadisi. Unajua watu wameokoka ndio watu wana nimeokoka, Yesu ni ndani ya moyo wangu. He. Yesu ni nguvu. Yesu ni uzima. Yesu ni uwezo. Farao akasema, Musa ngoja. Ngoja. Ngoja pale Musa. Akaita washauri wake walozi na wachawi na waganga na wenye akili na wafumu, njoni mkaone Musa. Wakaja wakaona fimbo ya Musa imegeuka kuwa nyoka kubwa sana kwenye uwanja wa mfalme. Wakasema huyu anataka kusumbua uwanja wa mfalme, anatisha mfalme. Musa anatisha mfalme. Ha! Anataka jionyesha nini? Nao wakaja wakasema, Musa hujafanya kitu. Wakaweka miti yao pale, miti mingi sana, fimbo nyingi sana zikawa kwenye uwanja, zikageuka zote kuwa nyoka. Unaona ulimwengu tulio ndani yake. Huu ndio ulimwengu tulio ndani yake. Sasa unawaza kwamba adui akiweka miti yake kwenye kazi yako ili aimeze, unafikiri utasurvive? Katika dunia hii kuna wafrima, kuna walozi, kuna wachawi, kuna waitao wafu, kuna waitao miungu, kuna miereko, kuna roho chafu ambazo watu wanaita zinapiga ndoa za watu. Unaona watu wawili waliopendana, adui anapoweka fimbo yake kwenye ile jamaa, mnafirisika, upendo inaisha, inatokea vita. Mnajiuliza, mbona tulipoanza safari hatukuprevoir vita, hatukutangazia kutakuwa vita? No, shetani ameweka fimbo. Hata hutaki kutaka, utapambana. Hata ulikuwa unapenda, inaisha. Farao akaita waganga, akaita wachawi. Musa yeye bako pamoja na Haruni, lakini waganga wakaja, sijui kama walikuwa mia ngapi, wakaja mbele ya Musa, wakatia fimbo chini, nazo zikageuka kuwa nyoka. Lakini fimbo ya Musa ni moja mbele ya fimbo za wachawi wengi. Wakavimba pale kwenye uwanja, wakavimba pale. Musa akakosa formula nyingine afanyeje? Akaona nyoka zote zinafungula makinywa, ziko na gaagaa pale. Sasa Musa hapa akaona kumbe nao wana fimbo. Niliwaza kwamba fimbo yangu iko inike. Mungu ni juu ya miungu yote. Kuko miungu Lakini Mungu wetu ni juu ya miungu yote. Kwa hiyo Musa, usiogope. Zikawa pale, wachawi wakavimba wakasema sawa, hasa Musa atatuona. Alitisha mfalme, alitisha, wako na jepara pale, wako na jeparapara pale. Biblia inasema fimbo ya Musa ikafungua kinywa, ikatoa amri, ikatoa oda, kila nyoka ikaingia. Inameza, ikatoa oda, kila nyoka kaingia, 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 zote zikaishia mle ndani. Zilipoishia mle ndani, Musa kaichukua ikawa fimbo, akasema sasa, enyi wachawi, kushinda kwenu ni wapi? Mulizani mimi ni wa kawaida, Mungu nilio naye hakuna fimbo zenu. Sasa mpasue hii fimbo mupate nyoka zenu. Wakashindwa kupata zile nyoka. Kama ninyi ni wanaume, mtapikisha fimbo yangu ilete nyoka zenu. Wakashindwa, wakarudi kila mtu kwake, hana fimbo. Kataa kawaida. Sema ninakataa kawaida. Ninakataa kawaida katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakataa maisha ya kawaida. Ninakataa Ukristo wa kawaida. Ninakataa Ukristo wa mawazo. Ninakataa Ukristo wa akili. Nataka Yesu mwenyewe aliye fimbo ya uzima, fimbo ya kufanya ishara.
Yes. Amen.
Hapana Ukristo ya kupola, Ukristo ambaye haina uwezo wa kufanya demonstration, Ukristo ambaye haina uwezo wa kusaidia jamaa, Ukristo ambaye hana uwezo ya kukomalisha vyakula, Ukristo yenyewe haina uwezo wa kufungula milango, Ukristo yenyewe haina uwezo wa kufanya biashara inuke. Mchawi anatia fimbo kwa mlango yako, anaenda mara moja inakauka wateja. Anatia fimbo kwa ndoa yako, mara moja inafilisika. Kataa kawaida dada, kataa kawaida kaka, kataa kawaida mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Walozi wa Butembo lazima wasandire nguvu, lazima waone nguvu ya Mungu ikisaga nguvu zao. Lazima miungu ya kijamaa ione kama ulizaliwa kwenye jamaa yenye iko na poligami, ile fimbo yenye uko nayo inakula ile nguvu ya poligami ndani ya mwili wako, ndani ya jamaa yako. Ile nguvu ya poligami inalewa, inatafunwa katika jina Yesu. Unasema ni kweli nilizaliwa ndani ya jamaa, jamaa yangu ilikuwa wanakuwa na wake ine ine tano tano, lakini nilipomjua Mungu nikapewa fimbo, naye ni Yesu Kristo, na yule fimbo akameza. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao na kuteketeza. Akakula poligami, akakula dhambi juu ya maisha yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu, na si mimi ninayeishi, ni Kristo anaishi ndani yangu, ananiwezesha na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Nani yuko hapa? Leta amina. Nani yuko hapa? Leta amina kwa Bwana katika jina Yesu. Na yaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu.
Amen.
Na yaweza yote katika Mungu anitiaye nguvu.
Jesus.
Musa akatoka kwa Farao, hakuna aliyemzuia. Akarudia tena, akaenda Shofia akaomba, Mungu nifanye tena nini? Nifanye tena nini? Mungu akasema rudia kule. Akarudia kule. Fanya ishara ya chawa. Ushasoma chawa lakini husifahamu. Kaleta ishara ya chawa. Wachawi wakaja, nao wakaja wakaifanya. Musa akasema basi hii ni shida, tutapambana mpaka lini? Akarudia tena kwa Mungu kwenye maombi. Mungu, mbona nilifanya kitu nao wakafanya? Mungu akasema rudia kule. Akarusha mavumbi, akapiga fimbo juu ya mto, ikawa damu. Wachawi nao wakaja, nao wakaifanya. Mbona tunakuwa sawa sawa? Kataa kuwa sawa sawa na wanadamu. Wanadamu, usiwe sawa sawa na wanadamu. Usiwe sawa sawa na wanadamu.
Lazima nguvu yako ishinde nguvu ya wachawi na walozi, ndipo utaiokoa jamaa, ndipo utaiokoa familia. Na siri ni moja tu, kutembea na Kristo ndani ya maisha yako. Walozi wanajua, Wafrima wanajua jina la Yesu linawafanyaga tabani, wanajua kwenye vikao vyao wanalipuliwa, wanalipuka wakikaa, hata kama ni wachawi wa Afrika, ukisema kwa jina la Yesu wote wanatawanyika, wanasahau hata mada ya siku, wanasahau walitaka kuongelea nini. Kila mmoja anaenda jikuta kwenye nchi yake amesambaratika. Wanasema tulipata radi, tulipata radi kwenye kikao tulipokuwa tunataka kuvina na kufanya mipango ya kuvina, tulilipuka kwa sababu kuna mtu aliita jina la nani? La Yesu Kristo. Nalipenda hili jina, nalipenda hili jina, ni muti wa uzima. Yesu akasema mimi ni muti wa uzima, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wake wa 17 na 18 na 19, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa sio kominote, kanisa ni mtu mmoja aliyefika Goligota, akalichukua neno la Bwana, akamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, akampa maisha yake. Huyu ndiye anaitwa kanisa katika jina Yesu.
Amen.
Jengo inaweza kapigwa na radi, usishangae manjanja ikiruka kwenye jengo, inachukuliwa na upepo. Unasema mbona wala milango ya kuzimu? Mungu alisema wala milango ya kuzimu. Hiyo sio kanisa, ni jengo. Haleluya. Tunaenda jenga kanisa letu? Hapana, halijengwi kanisa hivi. Kanisa linajengwa na watu wanaookoka, watu wanaomwamini Yesu, wanakubali maisha yao Yesu aitawale. Hawa ndio wanajenga. Biblia inasema, neno la Mungu linasema resiste diable, naye atawakimbia. Wapigane naye, naye atawakimbia. Hawakimbiake shetani, wanapiganaka naye kwa fimbo ya mamlaka, nalo ni jina la Yesu Kristo. Nao walimshinda shetani kwa ushuhuda wao na kwa damu ya Yesu wakamshinda shetani. Unanielewa kweli? Nao walimshinda wa damu ya mwana kondoo. Hata wachawi wanakuyalia, usiogope. Biblia inasema mmoja kati ya wana wa Mungu ataangusha adui 1000 kwa mkono wa kuume na kwa mkono wa kushoto. Mmoja kati yenu ataua maadui 1000. Wachawi wakasema Musa si wa kawaida, Musa si wa kuchezewa, Musa si wa kuonewa, Musa si wa kushimamiwa. Sisi Farao, wakaenda kwa Farao wakamwambia, sisi kuanzia leo hatutapigana na Musa tena. Tulipoteza fimbo, tumepoteza vitu vyetu, uchawi wetu umeharibika kwa sababu wewe umetutuma kwake. Hatutaenda tena kwa Musa kwa sababu fimbo zetu zilimezwa, tulishindwa kuzirudisha kwetu. Maombi nayoleta hasara kwa kambi ya shetani. Maombi nayoleta erosion, hasara kwa kambi ya shetani. Ndio tunataka. Hapana maombi wa kuanguka, maombi wa kusinzia, wa kuomba Baba unajua, Baba unajua. Anajua nini? Ni kulipua. Anasikia kabla hujaomba, kabla hujaomba we wapi? Anasema mnitafute kwa bidii mtaniona. Anasema muniite nami nitakuja, nitawaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Haleluya. Eliya.
Akasimama. Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini akasimama Karmeli. Ahabu alikuwa hapa na manabii 850 walikuwa hapa, manabii wa Ashera na manabii wa Baali. Eliya akawaambia, ninyi ni wengi, muite moto, na kama moto haitashuka mtajijua hapa, mtajijua hapa, kwa sababu mmedanganya watu na kudanganya mfalme. Na ninyi kwa sababu yenu mvua zimezuiliwa, ni ninyi mmesababisha niongee. Kwa hiyo mulete moto, musiende ita moto, kila mtu mumucheki, asije hapa na alimeti, asije akatuambia miungu yake imeleta moto. Tuende pale hadharani, inchi yote wako kwenye uwanja kama ile uwanja wa Demartiri, inchi yote, parlema yote, wa mawaziri wote, majemedari wote, majenero wote, na mfalme na watu wake wote, na manabii wote, wafumu wote, hakuna aliyesalia, wote walikuwa pale. Akasema muite mbingu. Nataka nikufundishe ukatae kuwa mtu wa kawaida. Hata kama mazingira ni magumu, hata kama mazingira ni machafu, hata kama Butembo imevamiwa, hata kama Butembo imevamiwa, lazima Mungu apate mtu mmoja, na yule mtu mmoja ni mimi na wewe, ambaye hatutakubali tutembee ndani ya kawaida ya dhambi, ndani ya kawaida ya makosa, ndani ya mazoea. Lazima Bwana aonekane. Hai, lazima Mungu aonekane. Eliya akashimama. Hana wewe ungeona ule mchawi mmoja, mchawi mmoja anakutishaka. Mchawi akivala hapa nguo zake, utashimama kweli? Lakini angalia mwenzetu Eliya, kwa sababu sio wa kawaida, na mfalme iko pale, hawa wachawi wako upande wa mfalme pale. Katika mkutano ule wote hakuna aliyekuwa upande wa Eliya. Eliya alikuwa peke yake na mbingu. Unajua wewe unataka watu wote wakusapoti ndipo ushushe moto. Hapana. Hii njia ya Mungu wengi wanaitukana. Wengi wanaitukana, wakiona majibu ndipo wataamini. Eliya alikuwa pale, hakuna aliye pamoja naye, kuanzia mfalme na manabii na wengine, raia yote na mawaziri na makamanda na majenero wote wa Ahaba, hakuna aliyekuwa upande wa Eliya. Eliya akasema muite moto, wakaita moto kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna moto. Kwa sababu ya nini? Maombi ya Eliya alipo kabla afike pale, alikuwa ameshafunga mitandao ya wachawi, marezo, network ya kipepo. Hakuna mzimu atatokea mbele ya Eliya. Mizimu ikakataa kutokea. Wakaita mizimu kwa damu zao. Wakaacha, wakafanya hatua ya kwanza, wakaita mizimu kwa damu ya ng'ombe, mizimu ikakataa kunywa damu ya ng'ombe. Wakafanya hatua ya pili, wakaita mizimu kwa damu zao wenyewe, naye ikakataa. Ndio mara ya kwanza shetani kukataa na kuaibisha watu wake mbele ya mfalme na mbele ya raia. Waliruhusiwa kuvina hadharani, na mfalme akasema mvine, na Eliya akasema hatutakuzuia, kila mtu avine mkichwa mumigulu, atembee uchi, afanye chochote. Wakafanya kila aina ya strategy, wakazifanya, na watu wako naangalia, wanaviringita, wanafanya chochote, wanafanya dua, wanafanya nini, wanafanya miereko ndiba, wanafanya kila kitu, wanaita. Wakachukua damu sawa, wanajikata, damu inachuruzika, njoo unywe, bali anakataa kwamba Eliya yuko pale, nikifika pale ni moto, kwa sababu Eliya amegeuzwa kuwa Mungu, yeye ni mfano wa Mungu pale, nitawezaje kwenda pale? Mizimu ikakataa kunywa damu. Ijapokuwa mizimu, lazima tuombe mpaka mizimu isikule damu za Wakongomani. Mwa hii siku 14 zinazobaki katika mwaka huu, tunakataa mauti ya Wakongomani, tunakataa roho ya vita, tunakataa chochote kwa neno la Bwana. Hakika lazima, lazima maombi yako izuie mauti isipate jamaa. Eliya akawaambia, mnaweza niruhusu na mimi niombe? Kwa sababu mlianzia asubuhi.
Mpaka imekuwa jioni, mwache na mimi niombe, kwa sababu moto umeshindwa kutokea. Eliya akasema mumwange maji kwenye zile kuni. Walikuwa naita miungu na hakuna maji imemwangwa. Angalia mtu asiye wa kawaida. Ingekuwa wewe mwanze kausha kuni sana. Mwanze kausha kuni sana ndio nitabiri. Ile ni feki, acha tu. Akasema mumwange mapipa mbegeti ine, ndilo pipa mbegeti ine mumwange kwenye maji. Akasema na mfereji, wakamwanga. Akasema mlete mawe 12, wakaweka. Akasema mtengeneze kila kitu, mtengeneze. Mtengeneze muweke. Akashimama akasema Mungu. Haleluya. Unajua mbele ya wachawi huwezi kuomba maombi marefu. Maombi marefu tunayaomba ukiwa binafsi, lakini ukiwa kwenye uwanja ni fupi tu. Pa! Kao. Anasikia shingo inatetemeka na inazinduka. Ta mkeba. Leo utaomba. Hata kama akili yako haibadiliki, itabadilika leo katika jina la Yesu. Akasema Mungu, ijulikane ya kwamba uko na ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na hii yote nimeifanya si kwa ajili yangu, lakini kwa ajili yako. Moto ukashuka, ukaramba mawe, ukaramba mavumbi, ukaramba maji, ukaramba kuni, ukaramba zile ng'ombe, ukaramba mifereji. Vitu ambavyo ni ngumu kuliwa vililiwa pale. Haleluya. Ninaomba Mungu akujalie neema. Mimi na wewe, maombi yetu, maombi yangu ilete mbingu kuchoma vitu ambavyo vimekataa kuchomeka kwa moto wa kawaida, moto ulao. Maombi yako yashushe moto, moto. Ai, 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 ai. Leo kwa jina la Bwana, wewe si wa kawaida.
Jesus.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tushukuru Mungu. Ijulikane Mungu huko na kwamba nishakaokoka. Hapana watu wa kuokoka wokovu ya mroho. Wokovu ya mroho. Hiyo wokovu ya akili hii. Nimeshaokoka na Yesu ni Bwana. Nishampa Yesu maisha yangu mpaka siweni. Mpaka Yesu maisha. Unaona huyo Yesu? Yesu haiko hadisi. Ni reality. Reality. Anasema mimi ni mti wa uzima, yeye aishie ndani yangu ataishi. Amen. Kama ulikuja na ugonjwa hapa, inua mkono juu. Tuanzie pale. Mwenyewe alikuwa na ugonjwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu hii magonjwa yote ambayo watu wamekuja nayo kulithibitisha neno hili, haya magonjwa ya kuondokee kuanzia kichwa mpaka miguu yako, uwe safi kwa jina la Yesu. Na imekuwa. Mshangilie Bwana. Mpigie Bwana makofi mazito. Shangilie Jehova, imetendeka. Imetendeka. Wasiteswe tena, wasionewe tena, wasizarauliwe tena, wasiibiwe tena, wasigonjwe tena, wasipate mateso, wasiibiwe, wasinyang'anywe, wasiharibiwe kazi, wasiharibiwe fikra, wasiondolewe uzima, wasiondolewe neema, wasiondolewe ujasiri katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Naomba kwa walioko hapa, naomba kwa wanaotufuatilia popote uliko, pokea ishara ya neema ya Mungu. Kila wachawi waliosimama kinyume chako na waondoa katika jina la Yesu. Kila madawa zilizowekwa ziharibu kazi na maisha yako na zilipua kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uliotumwa izoofishe na kula mali yako, taka na ulipua. Kila mikataba ya walozi, kila ibada za wachawi, kila ibada za wafumu, kila ibada za walozi, kila Ibada zote za waganga wa kienyeji walioshikilia mambo yako na iboma kwa jina Yesu. Ninatangaza wepesi na neema ya Mungu kushuka juu ya maisha yako kuanzia leo. Maisha yako ibadilike ndani ya siku 14 zinazobaki mbele. Kabla tuweke nanga kwenye mwaka huu, neema ya Mungu iwe imekuangalia katika jina Yesu. Mambo yako yaendelee, mambo yako yafanikiwe katika jina Yesu. Hutarudi nyuma, wala dhambi ya kifamilia haitakupata wewe katika jina Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Amani iwe juu yako katika jina Yesu.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Thank you, Lord.
Mupe Bwana makofi ya shukurani.
Oh, Jesus.
Mupe Bwana makofi ya shukurani.
Oh, Jesus.
Hallelujah.
Oh, Jesus. Thank you, glory.
Amen.